Mungu akubariki na Mungu akuguse leo. Haleluya. Kuna jambo la msingi linatokea hapa leo lenye baraka juu yako, na Mungu atafanya makubwa yasiyo ya kawaida. Shangilie Bwana Yesu. Nahitaji watu walioko ndani ya ibada leo watakaofanya jambo lenye kumtukuza Mungu. Amen. Andika, ruhusu maisha yako ya mwili yafe. Ruhusu maisha yako ya mwili yafe. Ruhusu maisha yako ya mwili yafe. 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 Haleluya. Yes, andika haraka. Ruhusu maisha yako ya mwili yafe. Shatanikata. Yes. Yes. Kuna jambo la muhimu sana la kujifunza tunapoongelea habari ya mwili. Tunapoongelea habari ya mwili. Umwili ambao tunaongelea, umwili ambao tunaongelea ni mwili wa nje, maisha yako ya nje, maisha yako ya nje, sio ya ndani tena. Maisha yako ya nje yana uwezo wa kuharibu nafasi ya Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Tulipopewa huu mwili, kuna namna tunabidi tutazame sasa vizuri huu mwili, kwa sababu mwili ni kisababisho kikubwa cha kumficha Mungu au cha kumruhusu Mungu aonekane kwako. Haleluya. Kila ambacho utakifanya machoni pa Mungu, mwili unahusika. Unapoomba, mwili unahusika. Unapowaza na baada ya kuwaza ukatenda, mwili unahusika. Haleluya. Kila ambacho utashughulika kwenye maisha yako, sehemu ya mwili inahusika. Inahusika. Maisha yako ya rohoni, ili pawepo na ule usmati, patategemea sehemu ya mwili wako ikoje. Haleluya. Haleluya. Naongea na watu hapa, siongee na mabubu, si ndivyo? Kila mtu akisema haleluya, sema amina. Kwani una mdomo wako umepewa na nani? Si Mungu amekupa, useme tu haleluya. Sasa unaona na ujafa huko vizuri tu. Umekuja kanisani uongei, yaani nyumbani kwako matatizo, kanisani pia matatizo. Achilia Mungu akutawale. Haleluya. Tuko pamoja. Tukiongea pamoja Roho Mtakatifu anafurika. Msiniache mimi peke yangu nikaongea. Si ndivyo? Haleluya. Na hiyo ni mwili pia. Na hiyo ni mwili pia. Sasa kila siku ya Mungu unatakiwa kufa. Au tuelewe sentence. Yaani kila siku itaitwayo leo unatakiwa kufa. Alafu unapokufa uruhusu ufufuo ndani mahala pale palipokufa kuna kitu kinyanyuke, kifufuke ambacho kitakulead into kusudi la Mungu. Haleluya. Haleluya. Tulipompokea Yesu sisi, tulipompokea, manake alipoingia ndani yetu kuna vitu lazima vife. Visipokufa manake hatujampokea Yesu. Kwa sababu anasema giza na nuru haifanye nini? Havichangamani, haviishi pamoja. Kama Yesu Kristo ni nuru, manake anapoingia ndani yako, sehemu ya giza ya maisha yako has to die. Haleluya. Haleluya. Ndio maana tulio wengi tunapokuwa tumempokea Yesu Kristo tunashindwa kumove baada ya kumpokea kuelekea pale ambapo yeye amepakusudia kutuonesha, kwa sababu tunakuwa tumeokoka ndio, lakini tulipompokea Yesu tukaokoka, kuna namna tukuruhusu ashughulike ndani ya maisha yetu, tukaruhusu akili na mazingira yatutawale, Mwisho wa siku maisha yanakuwa ni magumu kwa sababu hakuna anayekulead, hakuna anayekuongoza, hakuna ambaye yuko mbele yako kama nuru, kama mwanga. Haleluya. Kila siku mwambie Mungu, sehemu yoyote ambayo haiko pamoja na wewe ife kwenye maisha yangu, ife. Haleluya. Ndio maana akasema mkono mmoja ukiukosesha kwenye mwili wako kata, kiungo kimoja kikikukosesha kata. Alikuwa anataka nini? Alikuwa anataka kila tunapoonekana tuonekane ndani yake yeye, kama yeye. Amen, kama yeye. Usipoonekana kama yeye, manake kuna vitu havijafa. Haleluya. Petro kuonekana anatembea kama yeye, hata ongea yake ni kama yeye, manake aliruhusu maisha aliyokuwa nao Petro yafe. Nao anaanza kuamini kama yeye, anaanza kutembea kama yeye. Na Yesu alituona tuna tabia hiyo, akasema naondoka, lakini mtayafanya haya kwa ukubwa kuliko ambavyo yamefanyika sasa. Halo, haleluya. Kinachokuponza ni kwa sababu umeruhusu ulimwengu wa mwili huu ukutawale. Ndio maana anayekubariki hatuangalia hapo ulipo, anaangalia kilichopandwa katika roho, ulichokipanda wewe. Haleluya, haleluya. Kuna mtu anakuja ambia, Apostle, nataka kuoa au nataka kuolewa, afa anakwambia nimemuona mtu, naomba tumshirikishe Mungu tuone kama inafaa huyu kuwa mtu wangu. Haleluya. Ni mawazo mazuri sana, lakini are you sure kwamba kwenye kumuona sio mwili uliokuruhusu utazame? Are you sure ni Roho wa Mungu ndani yako ameketi, aliruhusu? Kwa sababu hata angeruhusu singekuja kwangu. Angeruhusu wa Mungu singekuja kwangu. Ungekuja kusema Bwana Baba, mimi namshukuru Mungu, maana Mungu amenipa. Unakuja kwangu kwa sababu ulitanguliza mwili, ndio maana vimeshindikana kuelewa nini kiko mbele yako. Ruhusu sehemu ya mwili, sehemu ya maisha ya mwilini ife, ife, isikuendeshe. Wengi tunaongozwa na hisia ambazo Yesu Kristo amezikataa. Ya kale yamefanya nini? Tazama, yamekuja ya mapya, yamekuwa mapya. Haya ni mapya gani? Maanake ni kwamba kila ambacho nilikuwa nakifanya sikifanyi tena. Nimeruhusu sasa kutoka chini ya sheria, niongozwe na Roho wa Bwana. Haleluya. Niongozwe na Roho wa Bwana. Huyu Yesu ambaye ameletwa na Mungu, ameletwa. Fungua Wagalatia 1. Wagalatia 1. Haraka haraka haraka. Haraka haraka. Wagalatia 1. Tusome hapa kwa spidi na upepo wa kisulisuli. Haleluya. Tumefika wote. Sikiliza, anasema hivi. Paulo mtume si mtume wa wanadamu, wala kutumwa na mwanadamu, bali na Yesu Kristo na Mungu Baba aliyemfufua kutoka kwa wafu, na ndugu wote walio pamoja nami kwa makanisa ya Galatia. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu, ili atuokoe na dunia hii mbovu iliyopo sasa, kama alivyopenda Mungu Baba yetu. Umeelewa? Umesikia vizuri hapo? Narudia. Ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu. Yesu Kristo alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu sisi. Amen. Kwa maana nyingine ni kwamba hatutakiwi kuwa ndani ya dhambi tena, kwa sababu yuko aliyetangulia kututetea pale msalabani ili dhambi zikafutwe isiwepo kwetu sisi. Haleluya. Uko na mimi? Unanielewa? Anasema hivi, utukufu na yeye milele na milele. The moment ulipompokea Yesu, kuna utukufu unaandikwa. Unaanza kutembea pamoja na wewe. Ndio maana Petro, kilichoonekana ndani ya Petro sio Yesu Kristo, ni utukufu ambao ulitoka ndani ya Yesu Kristo ambao unamfananisha na yeye. Haleluya. Haleluya.
Hauwezi ukampokea Yesu alafu eti unaonekana bibi. Sawa. Hauwezi kuwa umempokea Yesu eti unaachwa. Halo. Eti unarogwa. Mchawi anapata uwezo wapi kuingia kwako na una Yesu ambaye utukufu, anasema utukufu na yeye. Utukufu ukikufunika, ukisoma kwenye habari za Musa alipokwenda mlimani, anasema utukufu kamfunika, uso kawa unawaka moto. Amen. Kwamba wanakuwa tazama hawezi hata kutazama machoni kwa sababu kuna moto, ni utukufu wa Mungu. Sasa ule utukufu wa Mungu unapowaka ndani yako, huyo bibi huyo anapata uwezo wapi? Kama sio wewe hapo hujafanya maamuzi ya kuua vinavyompa mlango aingie kwako. Haleluya. Haleluya. Yesu Kristo alipokuja, namba moja, kilichokusudiwa kwa nini Yesu aje, sio tu ukombozi. Tukishasema ukombozi ndani yake tunakuta sasa hauwezi ukawa hujakombolewa afu ukaketishwa. Haleluya. Anamwambia Sulemani, sikiliza, nani kakuruhusu wewe wanawake wote hawa, ila kwa sababu ya baba yako sitokuacha. Maanake baba yake alipanda mbegu. Haleluya. Leo tuko hapa tunateseka na mizimu na mapepo na majini ambao wazazi wetu walishiriki kupanda. Amen. Wewe kwenye uzao wako unashiriki kivipi? Kesho wakiwepo waseme nini kwa ajili yako? Ambao umeokoka mguu mmoja na mguu wa pili uko busy na mambo mengine, ambao hauna uchungu. Kuna mwingine akamwambia mimi na tena nikishatenda dhambi nasikia kujuta. Sasa utaacha lini kujuta? Si uache sasa. Haleluya. Dhambi sio sifa, dhambi inazeesha. Unanielewa? Hawezi kuwa na ubichi na utomvu ambao Mungu amesema atatupa. Zaburi inasema hawezi kuwa na utomvu na ubichi ukatembea nao kama dhambi iko kwako. We acha dhambi siku moja, uzee utaondoka. Tabaki miaka. Miaka inatembea, lakini uko kuna namna unaonekana, ili wamtukuze Mungu wako. Haleluya. Naambiaga watu, sikiliza. Unaweza ukaenda una hela na ukanunua vipodozi vya kila aina. Vya kila aina. Vya nini? Vya kila aina. Na kuna wauzaji wengi sana sasa hivi mpaka wanajua ngozi yako itumie nini. Awe mwanaume, awe mwanamke, kila mtu. Lakini mafuta ya kwanza, mafuta ya kwanza ambayo ni ya muhimu kuliko mafuta yote ni wokovu. Haleluya. Mtu yote ambaye yuko ndani ya wokovu, my dear, ateseki. Hata mateso yake ni mateso yenye utukufu kwa sababu yanamlinda Mungu. Amen. Haleluya. Unanielewa? Unanisikia vizuri? Ayubu pamoja na uchamungu na uchaji wake wote, ila tukitafakari vizuri tutamwona Ayubu kuna namna pia alikuwa na hofu kwenye maneno yake, alikuwa na woga. Kuna kamlango alikafungua mpaka adui anaingia. That there must be a door ambayo imekuwa opened. Haleluya. Unanielewa? Hakuna mtu ambaye ana nguvu ya kukutoa kwenye kiti chako, ni wewe utaanza kumpa nafasi ya kukutoa. Haitokuwa, haitotimia. Ziko wapi baraka za Mungu ambazo Mungu ametuahidi? Hazitokei kwa sababu we are busy na maisha ya mwilini ambayo hayana utukufu wowote, na ndio maana tunabaki kwa hivi. Kwa hiyo kama umezeeka, pole. Unatakiwa kuwa na uzee ambao unajulikana kwamba miaka kweli miaka imeenda na anazeeka, lakini hata uzee wako uwe na nuru. Haleluya, haleluya. Unanielewa? Mafuta ambayo unayanunua ili ya kukubali uonekane mcharo fulani hivi, mtu wa swaga, mzuri. Kuna sehemu unapita sema wow. Unaweza kuwa umepuliza perfume ya 100,000 inanukia, Lakini ukikaa na mtu anasikia kama ajitenge na unanukia, but kuna sehemu harufu inakera, japo ni harufu nzuri. Hauna upako, hauna mafuta, rohoni uko uchi, rohoni unatisha. Wewe ni mtumishi wa Mungu ndio, ni mwombaji ndio, uko kanisani ndio, nafanya kila vitu vingi nalifanya ndio, lakini haujamuelewa Yesu. Vitu havitatokea, utabaki kuwa kawaida kwa sababu havitatokea. Mienendo yako usipotengeneza, kuna kitu hakitakuwa. Haleluya. Wagalatia, twende hapo, tusome mstari wa 13 tusikie. Mstari wa 13, Paulo anasema hivi: maana mmesikia habari za mwenendo wangu. Sema mwenendo wangu. Sema tena. Sema tena kwa nguvu. Mwenendo wako. Asema habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi, kwamba nililiudhi kanisa la Mungu kupita kiasi, nikaliharibu. Nami naliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi walio elimu zangu katika kabila yangu. Nikajitahidi sana katika kuyashika mapokeo ya baba zangu, mapokeo ya mwili, mapokeo ya watu, mapokeo ya mazingira. Unasikiliza sana vitu vya nje, sio vitu vya ndani. Unapenda kusikiliza watu ambao wana mipango mizuri na Mungu, wametumwa ni watu wa kuzimu, japo wanaonekana kama nuru. Anasema nalisikiliza mafundisho ya baba zangu, mafundisho ambayo ndani yake mafundisho ya Kiyahudi. Make Paulo uwa watu, haribu kanisa la Mungu. Iko sauti nakwambia nenda kafanye, nenda kafanye hivi, nenda kafanye hivi. Lakini ukiangalia kaa vizuri, unasema no, sio poa. Ikishakuja sio poa, Mungu yuko anasema sio poa, maana yake anataka usiende. Sikio lako linatakiwa kusikiliza sauti. Kwa mtu anakuambia mimi sijai kumsikia Mungu. Siku ambapo ulisikia ndani yako usifanye, Mungu alikuwa anazungumza. Hata kuja akakwambia usifanye, ulisikia tu ndani yako, sababu ulishai kuruhusu neno nimeokoka. Ulishai kumtangaza Yesu Kristo kwenye maisha yako. Haleluya. Tunaelewana? Anasema hivi, lakini Mungu aliyenitenga tumboni, tangu tumboni mwa mama yangu. Amen. Wewe umetengwa tangu tumboni mwa mama yako. Kuna kusudi Baraka anatakiwa kulitimiza. Ili kusudi la Mungu ndani ya Baraka alijakuwepo tu alipokuwa, limekuwepo tangia tumboni. Baraka alitengwa. Amen. Ndio maana kunaga mtoto wa bahati mbaya, enyi wazazi mliorogwa. Haleluya. Amnaga mtu wa bahati mbaya kuzaliwa. Halo. Amna. Anapotu kumetopeka tokea, kuna kusudi kashatengwa. Sasa kinachokuja kutuharibu ni kwamba tunabaki kwenye dunia hii, tunabaki kwenye nafasi hii ambayo hatutaki ife, hatutaki ife. Anasema tangia tumboni mwa mama yangu Mungu alinitenga, Mungu alinitenga akaniita kwa neema yake. Anasema Sauli, unaniudhi, unanikwaza. Why? Kwa unafanya hivi Sauli, wakati nikikuangalia naona nilishai kukutenga kwa ajili ya kazi yangu. Haleluya. Haleluya. Let me challenge you. Kuna vitu visipotokea usipende kusema mapenzi ya Mungu hayajatimizwa. Eti usipende kusema wakati wa Bwana. My dear, muda mwingine Mungu anatushangaa. Mapenzi gani hayatendi? Eh? Halo. Mapenzi gani hayatendi? Wewe unafanya kazi gani? Mimi naomba Mungu anipe kazi. Wewe mpaka lini sasa? Haleluya. Yaani mpaka lini unasubiri eti kazi Mungu akupe kazi? Mungu tunamwomba aweze kushuka katupa kazi. Eti mimi hapa sijaolewa na msubiri Mungu wakati wa Bwana ufike. Ndugu yangu unazeeka. Yeye unazeeka. Unazeeka, achana mapenzi ya Mungu, unazeeka. Halo.
Mambo ya Sara na Ibrahimu waachia kina Sara na Ibrahimu. Kupokea baraka nyakati za uzee. Hivyo viache visha ni vya kule, sio vya kwetu. Sisi hapa muda ambao Mungu alipanga. Kwa nini Mungu alisema kwamba nitarejesha miaka iliyoliwa? Kwa tunasubiri kwa tupigike ili turudi kwenye toba na rehema, ili Mungu aanze kutufikiria ili aturejeshe miaka. Na tuko vizuri, Mungu alijesha na resha, imeandikwa. Sikiliza, atuache ujinga ya maombi. Tuombe ambacho kinaeleweka. Haleluya. Haleluya. Kilichowafanya wana wa Israeli wabaki Misri muda mrefu ambao ulipita ahadi ni kutokuelewa. Siku walipoelewa ndipo akaomba Mungu tutoe hapa. Halo. Haleluya. Na wengine walipokuwa na kwenda hawakuelewa namna Mungu anatembea nao, wakatengeneza ule ndama. Mungu akasema, Musa, watu wako wamenikwaza. Haleluya. Unatakiwa kuelewa, kujua, lakini yote ni kwamba umetengwa tangia tumboni mwa mama yako, ulitengwa. Kuna kazi maalumu, na hii kazi ambayo Mungu ameipanda kuna vitu vinaibeba. Inawezekana kuna watu lazima tuoe na tuolewe ndipo tubarikiwe. Shetani anasema sitaki, sababu ukiolewa na ukioa baraka zitakujia. Huko biso unasubiri wakati wa Bwana. Aliyekuroga akuachie kwa jina la Yesu. Sema natoka kwenye uchawi, natoka kwenye giza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu natoka kwenye giza, giza hili lililonifunika mimi kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Haleluya, haleluya. Yes, nalitengwa, nalitengwa kwa neema ya Mungu. Paulo anasema aliitwa tena, aliitwa tena akaweza kushiriki ile kazi. Akasema hivi, alipoona vema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu, sema ndani yangu, kumdhihirisha mwanae ndani yangu, ili niwahubiri mataifa habari zake, mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu. Alinitenga tangia tumboni mwangu, kuna kazi bado sijaitimiza. Ugonjwa una nafasi. Yes, ndio mtu wa Mungu, ndio mtu ambaye na Yesu tayari ako naye, anatembea naye. Wakaniambia, wewe hautoweza huduma, hautoweza huduma. Akasema hamnijui, nimeitwa, nimetengwa tangia tumboni mwangu, nimetengwa kumtumikia Mungu. Nimetengwa watu wapone kansa, watu wapone ukimwi, viwete watembee, vilema. Nimetengwa kwa staili hiyo. Nimetengwa kupeleka injili hii, sio Tanzania peke yake. Mungu anasema injili utaipeleka mataifa na mataifa wataisikia. Alafu nibaki kuwa mtu ovyo ovyo. Najielewa, najua. Jielewe, jitambue kwa jina Yesu. Mungu anakutaka hivyo. Haleluya. Uwe hodari. Yoshua, uwe hodari. Manake sikiliza, nilivyokuumba Yoshua nilikuwa najua. Mungu alikuwa anajua Musa ataishia njiani, alikuwa anajua ila hakumwambia. Haleluya. Mungu kama Mungu ametutenga tangia tumboni, Mungu alikuwa anajua safari ya Musa itaishia pale kwenye mlima, akiziangalia zile baraka, ili tujifunze sisi tunapoanza jambo tutambue kwa nini tumeanza. Tuelewe kwamba watu tuliopewa ndio wanaweza kusababisha kuanguka na kupotea. Tutengeneze. Mungu alikuwa anajua Daudi hatojenga hekalu, lakini alimpenda akiwa mtoto mdogo na kumwambia. Na Mungu alimruhusu Daudi amwage damu ya kwanza, na kuna damu nyingine ambayo alimwaga mwenyewe. Na ni Mungu salimrehemu, salimsamehe, lakini ilizuia kufanya kazi. Tuamke. Kuna vitu tunavifanya kwenye maisha yetu hatuvikumbuki, lakini let me tell you, ndo kinachozuia mpaka leo kuona ukuu wa Mungu. Lakini nilikutana dada mmoja anatafuta watoto. Amen. Na hapa mtoke kwenye ujuaji, msipende kuwa wajuaji sana. Mnamjua, yaani nyinyi mnamjua Mungu kuliko Roho Mtakatifu anavyomjua yeye. Akaniambia Apostle, mimi Sasa hivi nasikia kuchoka, nasikia kuchoka. Nikasema kwa nini? Akasema huu ni mwaka fulani umefika, sina mtoto. Kuna muda nikimwangalia mume wangu naona kama anachoka akili, ila hataki kuniambia. Anasema Apostle, naomba uniombee. Nikasema basi sawa. Sasa ngoja nimwombe Mungu alafu nisikie atasema nini. So nikaingia maombi, nikamwambia nitumie majina yako, nikamtangaza rohoni. Hivyo mtangaza rohoni, Mungu akanambia ametoa mimba. Amen. Ametoa mimba. Na alitoa mimba, huyu aliyemtoa alikuwa ni wa kwangu. Kwa damu ina nguvu kuliko anachokiomba. Amen. Sasa nikaanza kujiuliza, Mungu anachokisema hiki hapa tufanye hapa ni toba, ni rehema au ni nini? Haleluya. Mungu akanambia huyu sio tasa, ila nimemfunga tumbo. Akasema ndio. Mimba ngapi dada? Akasema moja. Sauti kanambia hapana, tatu. Akasema dada, mbona tatu? Akasema mimi nilishiriki kwenye moja, ila mbili. Nasema zilikuwa ndani ya tumbo la nani? Si la kwako. Kwa hiyo akasema mpenzi wangu alinilazimisha, kwa yeye anatakiwa awe awajibike machoni pa Mungu. Nasema okay, sawa. Nikamwambia sikiliza, Mungu ameniambia umetoa mimba. Sasa wakukupa mtoto ni Mungu mwenyewe tu aamue, but sio toba wala maombi yako. Dada aliniacha, aliondoka, aliona sina msaada kwake. Maana akaenda kwa manabii wengine sasa wakumpiga pesa, wampige pesa, mbele sikia toa 200,000 hapa tukuoneshe, tunakutengeneza tumbo na kupikia, tunapachika mtoto pale. Au unasema kunywa mafuta ili tumbo mayai yaanze kuja kwa kasi. Unaliacha neno la Mungu, nafuata vitu vya mwili. Ruhusu kuna sehemu kufe, ili Mungu akiwa anasema uelewe na unyenyekee chini ya neno la Mungu, afu utaona matokeo. Haleluya. Utaona matokeo. Dada watu akayeya, akakimbia, na mimi nikamwacha, kama ambavyo mnatuachaga. Mwingine mtu anaondoka sio kwa sababu hajamuona Mungu, anamuonaga Mungu kwa wengine, ila yeye kwake hamuonaki. Urudi magotini, mwambie Mungu, muulize Yesu, are we together? Amen. Akisema ndio, uhitaji kwa Roho Mtakatifu njoo ndani yao, yuko hapo, mko pamoja. Amen. Muulize Mungu, unanitambua? Ili akutambua, naangalia mwanae. Juzi nikasema kwamba kuna daftari Yesu ako nayo, kuna daftari Mtakatifu ako nayo, daftari Mungu ako nayo. Haleluya. Wote wanafanya roll call. Wote wanafanya kila siku wanaangalia unapatikana wapi. Roho Mtakatifu anapita anakuta Baraka Ernest. Haiko sawa. Pale pale Yesu Kristo kwenye daftari yake haupo sawa. Kwa Mungu pia hauko sawa. Kitakachokuja baraka. Usinipite Mwokozi. Amen. Unisikie unapozushi hivyo, si ndivyo? No, no, no. Yesu, Yesu. Haleluya. Mama, usinipite Mwokozi. Unapozuru wengine mimi usifanye nini? Lakini lazima utambulike. Utambulike. Haleluya. Siku moja niliamka asubuhi nikasema nataka kufanya ka exercise kidogo rohoni. Rohoni. Kwa hiyo nikaamka, nikapiga magoti, nikafunga macho, afu nikatulia. Nikanyamaza kimya. Afu nikaanza kuwaza. I Dennis, Nimeamka na Mungu. Mimi leo nimeamka na Yesu. Roho Mtakatifu, tumeamka pamoja. Fanya udhihirisho. Mungu, fanya udhihirisho mwanao ndani yangu niusikie, ili nitambue kwamba niko naye, kwamba hata napo make movement zangu kuanzia nyumbani kwenda nje, nijue kabisa kwamba siko peke yangu. Haleluya. Watu wa Mungu tunatembea na uhakika. Halo? Tunatembea na uhakika, hatuendi kwa sababu tunaenda, tunatembea kwa sababu tunajua tumeanza naye. Anakuambia nenda mwanangu, niko pamoja na wewe. Toka, nenda, nenda kazini, niko pamoja na wewe. Nenda kwenye interview, niko pamoja na wewe. Nenda kanisani, tutaonana, tutaonana huko. Nenda, tuko pamoja. Nenda, tuna uhakika. Ndio maana hata wazee wa zamani hawasafiri mpaka wote ndoto. Wajue tunapoelekea kuna kitu kinatokea. Haleluya. Sasa hatuna tabia ambayo tumejenga ya kutengeneza ule uhakika wa kujua kwamba tunaye, kwa sababu kuna vitu havijafa, havijafa. Haleluya, haleluya. Siku moja niliomba maombi, nilimwambia Mungu, use me, nitumie, nitumie, nitumie vile ambavyo unaona inafaa nitumike. Nitumie kwa ajili ya Tanzania, nitumie kwa ajili ya Afrika, nitumie kwa ajili ya dunia, nitumie kwa ajili ya kina mama, kina baba, nitumie vile ambavyo inatakiwa. But kama bado kuna mlango uko sawa, Mungu fanya huo mlango uondoke, nataka unitumie. Leo hata hapa kuna watu tuna uhakika ndani ya moyo kwamba we have God. Lakini nikikuuliza Mungu wako yuko wapi, havieleweki, kwa sababu hata nikikuangalia kuna namna ambavyo unanishawishi kujua kwamba Mungu wako yuko mbali na wewe. Haleluya. Haleluya. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu, niko mbele zako. Karibu ndani yangu tena. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu. Karibu ndani yangu. Karibu keti ndani yangu. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, Baba mbinguni, fanya udhihirisho huu wa mwanao wa kuwa ndani yangu, nami nimuone, nami nimsikie, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Thamani yetu imepatikana msalabani. Alipokufa tumepata thamani, tumefanana tena kwa damu ya Yesu na Mungu wetu. Haleluya, haleluya. Unanielewa? Yesu Kristo alipoangikwa pale msalabani, akaruhusu mwili upigwe, akaruhusu kuangikwa, akaruhusu kufa, akaruhusu kufufuka. Kuna vitu vimetokea. Cha kwanza, tumepata thamani. Tuna thamani ya kuitwa wana wa Mungu through the blood. Haleluya. Tuna thamani ya tuna uwezo wa kushinda mateso kwa sababu aliteswa. Haleluya. Na tumekuwa na nguvu, tumekuwa na uwezo, tumekuwa na mamlaka, tumekuwa na utajiri kwa sababu maisha yake yote aliyafanya katika hali ya umasikini. Maanake hiyo thamani pia tunayo. Lakini pia ametupa njia nyingine kwamba we have to die. Pia lazima tuwe na ufufuo wa kuonekana ndani yetu. Ufufuo huu hautaki kuonekana baada ya sisi kufa kimwili, maanake vife vitu ambavyo vifai, vifuke vitu vyenye uhai, ili tutembee kwenye kusudi. Haleluya, haleluya. Yesu kuzaliwa kwake, kuishi kwake, kuteseka kwake, kufa kwake, kufufuka kwake, yote ni madaraja ya mwanadamu. Ameandikwa ili yote uyapitie. Kuna sehemu ya kuelekea. Hatuna ufunguo popote wa kufungua, ni yeye tu kumpokea ili tufungue. Kitakachofungwa duniani kitakuwa kimefungwa wapi? Na kikifunguliwa hapa na kule kimefanyaje? Yesu anasema ninaofungua uzima na kuzimu.
Maanake ni kwamba ule ufunguo kama ako nao, tuko nao sisi pia kama tumempokea. Tuna uwezo wa kufunga malango, tuna uwezo wa kufunga watu wa kuzimu kwa sababu ametupa funguo pia. Haleluya. Unakwama wapi? Mbona unaomba vitu havitokei? Hauko naye. Hauko naye. Nakwambia hauko naye. Kuna kitu unajiuliza. Kwa nini tuombe afu tuamuru vitu vitokee afu havitokei? Akasema mwanangu njoo twende. Akampeleka akamuonesha bonde, bonde, bonde. Akamwambia mwanangu, haya ndio matatizo yako, ndio unayopitia. Atisikiliza, ndani ya kinywa chako nimepanda mamlaka. Kuna nguvu ya kutabiri, kuna nguvu ya matamko. Yaambie mifupa, anza kuishi tena. Ameweka iko ndani yetu. Haleluya. Wewe unachoshinda kufanya ni uelewi namna Mungu ambavyo amekutengeneza. You are the image of God. Haleluya. Haleluya. Unakwama wapi? Niliposoma ile mifupa, akaambia mwanadamu, akasema na yeye alikuwa haelewi, ajiamini kwamba inaweza. Akasema sikiliza, wewe iambie mifupa ishi. Akasema kazi itakayofuata ni kwa macho utaona ule uhai unatembea. Shida zako ambazo uko nazo auziambii ziondoke, kwa sababu pia uamini kama una mamlaka. Why? Vilivyo ndani yako ulivyobeba, hiyo fresh, your fresh, like mwili wako ambao umeubeba una nguvu kuliko matamko ya Mungu ndani yako, una nguvu kuliko imani ndani yako, una nguvu kuliko Yesu aliyefia msalabani. Haleluya. Akanipigia simu sema, Apostle, sitaweza kufika kanisani. Aha. Nilikuwa najiandaa tu kuja kanisani, nikapigiwa simu na bosi ananiambia natakiwa kufika kazini haraka sana. Si ni kweli? Si ni wazo zuri pia? Alikuepeke, si ndivyo? Lakini hauna Mungu. Mungu angeikuwa ndani yako, bosi hawezi kukuita siku ya ibada yako. Mnapenda kumfanya Mungu wa kawaida sana. Hatupati baraka kwa sababu Mungu wetu ni wa kawaida, ni wa kawaida sana. Listen, haiwezekani. Leo unakwenda kuajiriwa ndani ya kazi, afu naambia Apostle, Mungu akubariki sana, nimepata kazi, lakini baba, hii kazi sipati hata muda kuja kanisani. You are dead, umekufa. Yesu hawezi kupeleka kwenye hiyo kazi ya utumwa. Uliingia, ulipokea, ila ukujua aliyekupa nani. Ni shetani. Aliona unakoelekea ndio kupata. Na ngoja, sababu unataka kazi, ngoja nikupe ili upotee. Siku imeisha, kazi imeisha. Na unasema huwa natumaga fungu la 10. Havina msaada. Ibada inahitajika na fungu la 10 linahitajika. Tabia. Usinitumie fungu lako la 10 unless unaishi mbali. Lakini unasali hapa. Baba, mimi hapa, usitume fungu la 10. Halina msaada kama ibada yako. Uko bizo, umempa bosi wako nafasi ya kufanya kazi kwake. Mungu anataka ibada, anataka mwili, anataka roho na nafsi vishiriki pamoja na neno hapa, ili Yesu ajitukuze ndani yako. Fungu la 10. Na tunataka mafungu ya 10 ili kubadilisha makanisa yetu. Tunataka mafungu ya 10. Na nawaambia mtoe mafungu ya 10 ili ndo tunajenga kanisa. Pesa ishuki kujenga kanisa, inatoka kwetu. Na ni mafungu ya 10 ambayo yanajenga nyumba ya Mungu. Lakini ili fungu ambalo wewe uko busy na bosi wako, ne, Mungu amenifungulia mlango. Aha. Apostle, Mungu amenifungulia mlango. Aha. Hapa Apostle niko South Africa. Hapa baba nikirudi nakuja hapo madhabahuni nimshukuru Mungu wangu. Sawa mwanangu. Ulipofika ukafika tu ukasema Ngoja kwanza nimuone mama, nimshangaze. Nina passport, nina pesa za South Africa ninazo. Mama, unaonaje muujiza? Ulisahau. Mamako hajakupa hiyo kazi. Mamako hajakupa hiyo safari. Mamako alikuzaa akamaliza. Kilichosalia pale ni kutimiza kazi ya Mungu. Haleluya. Baada ya kusema nitakaporudi nitakuja pale madhabahuni niombe, ulipofika tu ukasahau. Au pale pale kuna neema bado inakuwa na wewe, ukapata paa Misri. Baba, Mungu naona anazidi kufungua milango. Sasa hivi naelekea Misri baba. Haya mwanangu, bye baba. Mungu akutangulie mama. Farao. Naenda. Mbe baba, nimefika huko, nimepata connection za mafuta. Sasa baba, hapa naona tunatiki. Baba, tegemea mafungu ya 10. Hapa kanisa tunalijenga. Nani kwambia kama nategemea pesa zako kujenge kanisa? Kwa sababu mimi na Misri. Acha ujinga. Haleluya. Afu ambavyo watu wanajisahau, mimi nashangaaga mnapenda kuweka miadi ambayo mna uwezo mkishapata pesa. Ukishapata pesa unaanza kuona ai, nitoe milioni nipeleke pale. Lakini uko labda utoe milioni umpelekee mchepuko. Ana nini yule kaso nani? Haleluya. Haya, anatoka sasa anakuambia mtumishi, nilikuwa na wazo. Hapo unaanza kunipa na mawazo na mimi sasa hapo. Siari ushamuona Mungu, unaanza kunifundisha. Mtumishi, nilikuwa na wazo. Kwa sababu Mungu amenibariki. Kuna washirika wengine ambao umekuwa na tabia mpaka watumishi wanakuwa ndo rafiki zenu sasa, pita ni pita. Yaani uko na mtumishi utafikiri ni babu yako yani. Mtumishi ni Mungu huyu. Yaani mtumishi Mungu amemleta katika nafasi yake, umuone kama Mungu ili upokee. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo sasa mtumishi, hapa mipango hii hapa, mtumishi, nimepigiwa simu na safari, nataka kwenda Ivory Coast. Nikitoka mtumishi tuonane. Mpango nikuelezee tuone inaendaendaje. Mtumishi anakuambia ndio. Mtumishi wa Mungu wa kweli atakuchukulia maanani, hata unapotea. Sababu wewe umekazana eti mlango unafunguka, lakini amuoni Mungu. Amuoni Mungu. Uko busy. Akamwambia ni hapa baba, hata huku yani hata muda kwenda kanisani huku sina. Sina kabisa. Na namba Mungu, sikiliza, haiko hivyo. Siku ambayo neema hii ambayo unaiona itapotea, ndio mwanzo wa kutafuta makanisa yote kuyamaliza. Safari yako itakuwa imeanza. Haleluya. Acha Yesu akutawale. Acha Yesu akujenge. Akupe tabia yake. Akupe maono. Akupe sifa. Uwe na sifa. Haleluya. Yaani kuna sifa uwe nazo zikutambulishe. Uende ufanane naye, uonekane kama yeye. Inapendeza tukiwa ndani yake. Haleluya. Anasema hivi, Matendo ya Mitume 17, 28, 29. Kwa maana ndani yake yeye tunafanya nini?
Tunaishi.
Sema tunaishi. Umeona sasa hiyo? Maana ndani yake yeye tunafanya nini? Amesema kaeni ndani yangu nanyi, alafu nini?
Ombeni lolote tendewa.
Mtafanya nini? Mtatendewa. Hapa anasema hivi, kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Afu nikiwa napita naanza kujiuliza, mimi aliye mzao wa Mungu, Mungu ataniachaje? Mungu atanitupaje wakati mimi ni mzao wake? Why? Mungu atafanyaje kama ndani yake yeye mimi naishi, ndani yake mimi naenenda, manake hatua zangu ziko ndani yake. Inawezekanaje nipite hapa peke yangu? Inawezekanaje huyu mtesa nishinde? Inawezekanaje? Inawezekanaje ndani ya gharika na mimi niangamie? No, tenga safina, manake alikuwa ni wa kwake. Haleluya. Mungu kama atatujua sisi, tutaeleweka kwake yeye, atotuacha tuangamie. Amesema atakuagizia malaika. Haleluya.
Atembee mbele yako, kwamba hata wakati wa kujikwaa hawezi kukubeba, usije ukajikwaa, usije ukaanguka, manake Mungu hayuko tayari tuaibike. Mungu anatulinda, Mungu anatupenda, wala tuko tunaishi ndani yake, ndani ya mwanaye. Muulize jirani yako, uko wapi rafiki yangu? Muulize, mwangalie usoni, acha kumgopa Mungu, uko wapi? Muulize uko wapi? Haleluya. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri sana? Wapo uko hapa eh? Akamwambia baby eh? Hem, jiandae hapo tu kale bata kidogo. Haya, natoka pale kuna bata. Naenda kuna bata, namaliza. Narudi saa 6 eh? Kumachana bibi yako mnaenda eh? Mnafika pale, mnafika nyumbani. Nasema tumerudi. Alafu nasema nimechoka leo. Alafu unaingia chumbani. Unalala unakoroma, si ndivyo? Amen. Alafu unaamka asubuhi unakwenda kazini. Fika kazini umechoka pia. Alafu unasema alafu asubuhi sasa saa 4 pale baby moja anakumbuka jana, baby. Jana ilikuwa moto, sio kawaida. Ile outing ya jana ijirudia hata kesho baba eh? Unasema okay sawa mama, haina shida tutaenda. Haleluya. Tangia jana mpaka sasa hivi mnaongea, Mungu hayupo katikati yenu hapo, si ndivyo? Hayupo. Sasa Mungu anaanza kuangalia chochote ambacho mimi siko katikati yake nitakivuruga. Amen. Nitafanya nini? Nitakivuruga. Alafu anaanza kutengeneza mazingira. Hapa nifanyeje? Mungu akuja kumgusa Ayubu, aimba shetani kamguse Ayubu. Kwa anaanza kuangalia nani yuko karibu. Ni bibi yako. Anasemaga ni mchawi, ngoja niruhusu bibi sasa huyu aingie ajaribu, afunge mlango, akupige. Alafu baba, wakati naomba, nilipoomba nikaona bibi yangu ndo ana shida kwenye familia. Bibi ana shida, wewe ndo una shida. Bibi ana uwezo wa kukupa shida. Wewe ndo una shida kumpa mlango akuwe na shida. Shetani alipata nguvu aliporuhusiwa na Mungu kwenda kumgusa Ayubu. Kwa maana yake ni kwamba Mungu alipoona mahusiano yenu hayana, hamna Mungu pale, akasema nyinyi hamnifai. Naona kuna mtu akunisaidia kazi kwenu pale, mjomba wako. Nenda kamalize kazi. Mjomba anasema njoo huku. Si nikwambia hakuna kuolewa, huyu wa nini? Sasa hapa anafanya hivi, anakuja mjomba, anatengeneza. Yule jamaa mkutane, jamaa na mapene outing za kutosha nzuri, gari nzuri, maisha mazuri. Unasema mwanaume si ndo huyu? Usiku mzee baba amelala. Hey. Anakuona unakuja na mguu mmoja, mwingine haupo, na ni sura yako. Anasema hey, naenda kuoa wapi hapa? Haka. Kumbe maskini ilikuwa ni sahihi. Yaani ulikuwa mmepatana pamoja ila hamna Mungu. Vitu vingine sio kwamba wana nguvu hawa jamaa. Vitu vingine sababu hatuna Mungu. Mungu anaruhusugi watunyuke ili kesho tukirudi sema kwa kweli kuanzia leo tutakuwa na Mungu. Haleluya. Tunaenenda katika yeye, tunaishi katika yeye, tumo ndani ya yeye. Haya tunayoyapata yanatoka wapi? Inatupata kwa sababu ya peace na our fresh. Haleluya. Haleluya. Unanielewa vizuri? Unanijua sasa hapo? Kuna wakati utamtafuta Mungu, inafika hatua unaona hauna cha kufanya zaidi ya kutafuta uso wa Mungu. Kuna hali, kuna upepo unakuingia, unakutengeneza. Unaanza kuona kila kitu duniani ni cha ovyo. Lazima sasa nimtafute Mungu. Haleluya. Haleluya. Sasa wakati mimi hapa ni mtu outing. Mimi hapa ni mtu napenda, mpaka leo nazipenda, lakini Mungu ananinyoosha. Ila nikipataka ka nafasi na kwenda na kula bata langu narudi nyumbani. Amen. Sio dhambi kula bata sisi. Yaani sio dhambi kuwatoa watoto wako siku moja usiwapeleke Mbezi, wanaijua. Unapeleka sehemu ambako hawajui.
Sio dhambi. Sio dhambi kutumia 200,000 kwenye bata, milioni, sio dhambi. Ila tu uko na Mungu. Amen. Sio dhambi kutoka outing, kuwa na dating, yani unaenda kwenye dating na mwenzako kujuana, sio dhambi. Yani unampeleka mwenzako, mnakaa sehemu, mnaanza kuambizana maneno, na kama mwanaume msikilize mwanamke. Yaani mimi kwetu hapa, yani shangazi yetu, yani yule jamaa, yule shangazi alikuwa na roho mbaya, anamtesa mtu. Yani ningelikuwa mimi, anafanya vinamnyuka kichwa na kinyonga. Afu mwanaume sasa nimetoka dating hapa kama hapa sina mke. Sija nikaingia nikanyongwa. Haleluya. Sio dhambi kuwa na dating, mnaenda mnatoka. Sio dhambi kwenda kuogelea, sio dhambi. Sio dhambi. Kama kuna rokole wanasema ni dhambi au sio kuambatana nao, wanakupeleka motoni hao. Wewe unaendaje mbinguni ujaenda kuogelea? Ha? Au yani yaani hata kama sema kwamba vyakula vya mafuta ni hatari kwa afya yako, hata kuku wa mwezi, angalau kuku moja mwezi tu ndaharibu afya yako. Eh? Ni umaskini tu huo. Ni kwamba hatuna Yesu. Halo? Hey! Yesu mwenyewe kwenye harusi ya Kana alienda kula. Alishiriki pale. Alienda, unajua alienda eh? Hapa alipofika divai ikaisha, akatengeneza nzuri zaidi kuliko ya kwanza. Maana alikuwa anakunywa kidogo, sio pombe. Sio nikasema apostle, naye alikuwa anakunywa vitu vya kufariji moyo. Haleluya. Umekazana tu, umekazana na mapepsi, umekazana na mapepsi, Pepsi, Pepsi, Pepsi ni wewe. Subadilishe kidogo. Haleluya. Kama ka champagne elfu ngapi pale, elfu kumi na ngapi, nunua kaweka chumbani pale na mke wako kunywa. Ambie mke wangu, unajua maisha nani, lakini hata tu kidogo. Yes. Haleluya. Tumekaa sana na maombi raboko shokotori manda baba. Mwaka mzima unanenaga kwa lugha. Mungu awape akili. Haleluya. Hey, Mungu anakuonyesha kabisa kwamba wewe hata nikikubarikije unapenda kukaa ndani eti umeokoka, eti umeokoka umekaa ndani. Eti mimi natangaza utakatifu wangu. Kwa hiyo tunakwenda nje sisi ni maboga, sisi ndivyo. Toka. Kuna mambo mengine Mungu ameandaa ulipoomba ukutane na watu mlio wakupe ufunguo. Kuna mtu atakuona unatembea, anasema huyu dada anavyotembea huyu. Ngoja kwanza, kuja. Na mdada usivyokuwa na akili, unafikiri kwamba watu wengine eti wote ni mapumbavu. Wapokee watu. Pokea watu. Hata kama ile mpokee, msikiliza na issue gani, msikilize afu umuelewi, mwambie sawa, tutaona. Haleluya. Ukiona akakuomba namba yake, mwambie nipe ya kwako. Afu nenda. Sasa kama hujamuelewa usipige. Kama umemuelewa ndugu yangu, usimuombe namba yake, wewe mpe ya kwako. Akupigie. Haleluya. Na mwingine hatuji kuwatongoza wadada. Tunaona kama mnafaa kuwa sehemu kwenye ofisi. Na Mungu ndio malaika kamleta huyu. Sikiliza. Simoni Mkirene huwa haeleweki. Anatokaga shambani. Mtu anayekupeleka Golgotha haelewekaki. Ile uwe na akili kumuelewa mpaka Yesu akae ndani yako. Umekaa tu na utakatifu wako, utaupeleka wapi utakatifu kasi kuzimu? Mungu apokee vitu ambavyo vina maana mbinguni. Anapokea udari wenye akili. Nilikupa utukufu wangu uliutumiaje? Oh, nilikaa chumbani naomba. Chumbani naomba, fikiri chumbani kuna baraka huko. Toka. Haleluya. Haleluya. Hey, mwombe Mungu, badilisha maisha yangu. Badilisha. Mimi nakwambia, mimi siku moja nimewahi kutoka, nilienda kule Coco Beach. Kuna sehemu inaitwa Pantaleo, kitu kama hicho. Umeelewa? Muone ninavyoenda. Na mimi naendaga mpaka Pantaleo napajua. Iko kwa ndani kidogo. Sasa ni nyuma suko. Ndugu yangu nikakaa pale.
Amen. Dada akaja pale, kaka nini? Nilikuwa na watu wengine siwataji. Kaka nini tuwafanye nini? Nasema leta nini nisome hapa. Unajua inafika hatua wanakuletea menu. Unamwambia jirani yako, unaweza kumwangalia anachagua nini, uchague kama cha kwake. Sababu hujui ya kuchagua. Na urokole huu tusifanye tukawa washamba. Mungu ameweka vitu kwa ajili yetu sisi ili atumuelewe Yesu. Asema utakula mema ya nchi. Yepi? Mema ya nchi yako chumbani. Omba, kuwa na muda na Mungu, kuwa na kila kitu, kamilisha kazi ya Mungu, afu jitoe. Relax kichwa. Haleluya. Sasa wakati nimekaa pale, kuna nyama zake nzuri, nzuri fulani zile. Yes, yani zimeiva alafu zimeiva. Kwa unakula alafu unasema oh yes, huu ndio utukufu wa Mungu. Unajua tu lingine hatutakuwa kama Musa, utukufu tushukishwa. Utukufu Mungu mwingine unaonekana, tunatembea, tunakutana navyo. Haleluya. Pale kuna watu mimi nikiendaga sehemu yoyote huwa najifunza. Kuna watu wakapita, wakapaki magari hapo. Ukiangalia ni watu kabisa, ni wa dunia kabisa pasei. Yaani kabisa huyu hata kanisani hapa jui. Na huyu akienda kanisani mwanae anabatizwa. Akienda kanisani mwaka mpya mkeshi au Yesu kazaliwa. Baada ya hapo umwambie chochote kuhusu kanisani na jamaa anabarikiwa vibaya mno. Haleluya. Sasa nikaanza kuwa sisi watu wa Mungu tunakwama wapi? Ndio nikaelewa maombi hayaleti unachokitaka, yanasababisha kuleta unachokitaka, ila hayaleti, yanasababisha. Kwa ndani ya kusababisha kuna wewe pia kujiposition sehemu ili maombi yasababishe muujiza. Sasa manake niwe na akili, niwe na maarifa ndani yangu, lakini sasa maarifa haya yanaletwa na neno la Mungu, na akili yangu inafunguka kwa sababu Yesu yuko ndani yangu. Ndio maana akija mtu anataka, ananiona kabisa nina kasura mdada, ana kasura kazuri, ana kashepu kazuri, anaonekana kama, unajua ukimwangalia mdada ambaye wa kuoa anaonekana, mdada jasusi anaonekana. Kuna mtu ukimwona huyu ni mayai, hata kukunja nguo hajui huyu. Yaani hata usipoongea naye. Hello. Haleluya. Hey, vinaonekana. Kwa kuna mtu anakuja kwa sababu una akili na Yesu. Unavutia sio kwa sababu ya sura, ni kwa sababu ya roho ambao uko nalo likubwa lenye kuvutia. Afu unakaa anakuambia dada za saizi, uitikie salama kaka, yaani itikia kwa moyo wako wote. Relax, itikia kwa moyo wako wote. Tena acha mambo ya kusema eti umependeza, unaongea afu unajigusagusa. Acha, acha, tulia. Mungu kashakuletea muujiza mara nyingi, ila akili hauna, unakosaga muujiza wako sababu urokora ambao umeubeba ambao hauna maana kwenye maisha yako. Weke Yesu mwenye maana ndani yako, alafu uone utakavyokuwa. Haleluya, haleluya. Kuna mtu alipokea kazi kupitia daladala, alimpishaga mzee kwenye siti, ambaye baba kaa. Amen. Ni maombi hayo. Hekima, busara, akili. Tumefunzwa kuheshimu watu wakubwa. Simple and clear. Ndio kilichompa huko bisha pa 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 bebe bebe bebe, alafu kitabia chako cha ndani ovyo. Haleluya. Unaelewa vizuri? Dada wa watu alipata kazi yani freely kabisa kupitia alipompa yule mzee. Ameenda anatafuta kazi, ametafuta, amepeleka CV. Mungu akuwahi hata siku moja kuruhusu CV zake zishughulikiwe until alipomwacha mzee akae kwenye siti.
Watu wengine ni malaika, mtupokeege, tufanyie vizuri. Kuna watu tunafanyia vibaya afu ndo Mungu anatulaani. Halo? Kuna watu hamtaki kutufanyia mabaya. Kuna watu hatutaki kufanyia watu wengine vibaya. Kuna watu wana roho za kimalaika ndani yao. Mungu anawatumia. Alimtumia punda tu kuongea kasoro mimi au wewe. Haleluya. Dada watu anaenda achukua CV. Anafika pale. Kumbe mzee aliingia kwenye gari, kwenye daladala kwa sababu gari yake imeharibika. Amemwita bodaboda yake yuko mbali. Akaona ngoja nipande hapa, nitashukia pale niwahi. Simba nikilia. Haleluya. Wewe umekaa bise, uko na kisimu na kijoja. Mzee yuko na kikwapa chake maskini kwenye gari cha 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 cha. Anakuangalia sema, watoto wa siku hizi hapa ndio kashashinda muujiza wake huyu. Na kuna mwingine umekaa pale, mzee amesema pale, yamkini hana maisha mazuri, lakini kijana yake kakuona, anakupeleka kwao kukutambulisha. Mzee anasema, jasusi. Hili halina adabu. Lisikae nyumbani mwangu hapo. Muwe na akili. Wadada, kuwe na heshima. Kuwa na mioyo ya wanawake ambao wanakwenda kuwa mama na mama watu wengi. Akina kaka kuwa na adabu. Haleluya. Mungu aleti majibu kwenye maombi, analeta majibu kwenye matukio. Matukio ndio yanaleta majibu ya kila ambacho ulikuwa unakiombaga. Haleluya. Tunaishi naye, tunatembea naye, tuko pamoja naye. Kwa nini tusibarikiwe? Kwa nini tusivuke? Kwa nini tusienjoy maisha? Haleluya. Yesu ukiwa naye, kwa nini uhangaike? Kwa nini jirani yako akutesa afu umlipize mabaya? Kwa nini wakati uko naye? Halo. Mwambie jirani yako nakupenda. Mwambie vizuri, nakupenda rafiki yangu. Sikiliza, sisi tumekuja hapa sasa tujuane wengine, ndio tushajuana. Si ndivyo? Ila mpendane tu kawaida. Msipitilize kwenye kupendana, mpendane tu kawaida. Amen. Kuna mtu umekaa naye hapo, Mungu anaweza kando amemleta alete majibu yako, ongea naye vizuri. Ukikaa, Bwana Yesu asifiwe. Akwambie amina, mtu wa Mungu, amina. Mnakaa na muda mwingine peni ukaona inamsumbua, mpe ya kwako, andike lile afu mwambie nirudishie mama. Lakini umemsaidia, akwambie hatuongeaje hapo. So, alafu unakaa. Alafu baada ya ibada anakwambia binti, njoo. Unaitwa nani binti? Jitambulishe vizuri. Majina yako? Haleluya. Watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Maana yake ni kwamba kuna neno linatoka ndani ya Mungu linakuja ndani yetu, alafu linatutengenezea tabia. Hiyo tabia pia ndiko ndani ya maarifa. Hayo ndio maarifa, kukaa na watu vizuri. Kwa ukiwa pale unaongea naye, usijiachilie kuongea shida za kwenu. Sikiliza anachokitaka ndio kijibu. Alafu wakati akishakuita mbele Roho Mtakatifu, asante, naona nuru. Kwa Mungu niongoze, niongee vizuri, maana najijua. Haleluya. Yes, tunakosaga na gari la mshahara hivi hivi. Linapita. Mimi hapa wakati napanga, mimi nianza kupanga na wasimlege kitu kila siku. Nimeanza kupanga nalalia hizi maboksi haya. Amen. Yaani niweka boksi chini nikalala, afu nikachukua tofali nikazipiga piga kwa zikashuka chini. Kwa hiyo nikaziweka pale. Kwa hiyo sasa ukilala kichwa kiwe juu kidogo. Amen. Mto shikamoo usingizi. Usingizi ukishakukamata chapa. Yaani hauwazaki umelala wapi? Usingizi. Haleluya.
Nilala siku chache sana, lakini sababu mbavu ziliuma. Ziliuma. Ikabidi nikanunue godoro, kagodoro ka 50,000 kadogo hivi. Nikakapeleka. Kiuhalisia nilikuwa niko kama nimelala Ikulu sasa. Maisha yamebadilika. Si hatua. Kutoka kikinani viboksi unakuja kwenye nini? Kwenye kagodoro. Kwa hiyo nikaa nimelala pale. Nikaanza kumtafakari Mungu. Alafu Mungu ananionyesha mbele yangu. Yaani huku ambako niko leo nilipaona niko juu ya maboksi. Amen. Lakini kuna sehemu niko hapa nashaanza kupaona mbele. Kwa niko napatafuta pia. Haleluya. Yaani sehemu ambako tunaona yale magari ambao kitoka kuna mtu anataka akusogelea kuone ni mtu aina gani, tushayaona huko mbele. Amen. Sasa siku moja tupo kanisani tumekaa, huyu mama yupo na Mungu ambariki. Tumekaa tukawa tunaongea, yule mama akaleta story tu. Akasema unajua vijana nyinyi mnamtumikia Mungu yani. Yaani mpaka anasema Mungu awape haja moyo yenu. Yaani nafurahi mnavyomtumikia Mungu. Akasema sasa mama tafanyaje? Acha tumtumikie Mungu. Akasema Denis, mimi ninavyokuona Mungu atakupeleka pakubwa. Akasema amina mama. Akasema hata kama leo una shida za aina gani, usitazame shida, mtazame Mungu wako. Akasema hata yani wewe unaishi maisha ya ajabu, wewe unalala chini ya sakafu, wewe una kitanda. Akasema tena mama, sina kitanda kweli. Akasema sina kitanda, lakini hauna kitanda kweli? Hey, kwangu mimi na kitanda kipo kipo tu, nitakuletea Jumanne. Sishatoboa. Yaani ukishapata connection itumie. Maongezi yakianza usipende kuna, yani jiweke taratibu. Utashangaa kacha umedaka. Jumanne mama watu akabeba nilikitanda kwa miaka ile ya kwangu nilipokuwa naishi, ilikuwa nilikitanda kwangu. Amaleta likitanda. Akasema sasa mwanangu, mimi nimekuletea. Kwa hiyo kwenda kutoka mpaka nyumbani kwako. Nikasema mama achana mimi, shusha. Tushusha afu uone kama vitabaki hapo. Haleluya. Nikwambia nifanyaje? Hapa mjini hatujuani, tujuani mbinguni tu. Hamna cha tozo wala sharubaro. Yaani nikasubiria kuna namna jua limepungua. Haleluya. Kachukua kitanda changu tap, ni vya chuma tap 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 tap. Katembea kutoka wapi? Mbezi shule mpaka Tangibovu kule karibu na bondeni kule. Barabarani na wewe mimi ni kitanda changu naenda kulalia, yani mimi natembea nacho. Nikashuka pale, nikafika pale, nikakiweka, nikakifunga, nikaweka kagodoro kangu kadogo. Sasa kitanda ni kikubwa, kagodoro kadogo. Afu nikasema Mungu, lakini hata hivyo ni hatua. Amen. Haleluya. Hata hivyo hii ni hatua. Alafu tukitoka nje tunachomekea, tunavaa pale madhabahuni, tunakata mauno vizuri. Kuna muda unafanya hivyo, unafanya hivyo, unasikia kama kuna ubavu unafanya unauma, lakini haujali, unamtumikia Bwana. Haleluya. Haleluya. Leo tunasimulia tuliyoyapitia, sio tunayoyaishi sasa. Alafu ya leo tutayasimulia, kuna miaka inakuja na wewe utapita hapo, utafanikiwa. Yesu awe ndani yako. Haleluya. Ndio maana kuna kijana akimwona anaogopa maisha, ambia wewe acha bwana. Huko mbona vya kawaida. Nimetoka Bukoba, najua naenda kusoma. Nimekuja kuishia kwenye kuwa tingo wa magari ya michanga haya.
Gari likiharibika, dereva ananiambia, "Dennis, shuka chini huko, lala kwenye oili huko." Nasema mimi sikuwahi kuwaza haya mambo. Naingia na nikafungua axle ya gari ya tairi na sijui kuweka, nikaiweka ikanikata kidole. Nikasema mimi huyu. Hey! Lakini sauti inaniambia hivi, you have to pass. Lazima upite haya mazingira. Kesho yako ni kubwa, inajengwa kwa namna hiyo. But jambo la muhimu, Yesu Kristo. Haleluya. Halo, tuko pamoja na Mungu. Sasa akainua watu kwenye maisha yangu, siwezi kuwataja wote, watu wa muhimu sana, wakainuliwa watu wengi, watu na yeye Mungu atakuinulia watu, na nitakuombea Mungu ainue watu. Hiyo changamoto ambayo unapita leo ni mwisho, isikutese tena. Haleluya, haleluya. Unanielewa vizuri sana. Tuwe ndani yake, tuishi ndani yake, twende ndani yake, kuna mafanikio yanakuja. Mungu ameandaa. Haleluya. Mungu akubariki sana. Shangilie Bwana Yesu. Amen.